Pazia limepasuka, chanda cha Bwana, kijiti kinaungua, kina kiteketei. Ondoka na hayo maneno, ngome zimeanguka. Hayo maneno ya bebe, mifupa inakwenda kupata nyama. Haleluya, haleluya. Hakuna kuzuia wala kuchelewesha. Watashindana lakini hawatashinda. Huu ni mwaka wa viwango, mwaka wa viwango, mwaka wa Roho Mtakatifu, mwaka wa Baba huu, muhula wa Yesu, muhula wa Yesu kwa Watanzania, kwa Waafrika, kwa wanafamilia utashinda. Huu ni wakati wa kukusanya, kukusanya baraka, upako. Ngome zimeanguka kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna kuzuia wala kuchelewesha. Hakuna kuzuia, hakuna kuzuia wala kuchelewesha. Yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu na tunutu yamerejea, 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 yamerejea. Ufalme wa giza umeporomoka, mamlaka za kichawi zimeporomoka, milima inakwenda kushushwa, mabonde yanainuliwa leo tarehe 17 mwezi wa 9. Yo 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 Yawe orabobo shanda rama mama mama okorababobo rekanda rababobo okara mama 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 ere be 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 okanda rama mama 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 shanda raba baba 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 obo. Alisema Elia, akanena Elia Mtishbi, yule Mungu ambaye nasimama mbele yake kama ishivyo kwa neno langu. Baba, milango ifunguliwe, milango iliyofungwa ifunguliwe, milango iliyofungwa ifunguliwe, vipofu waone, mabubu wasikie, mabonde yainuliwe. Baba, alinena Elia kama ishivyo Mungu ambaye nasimama mbele yako Baba, Baba Yawe, tenda Baba yale ya makubaliano, yale ya rohoni, yale ya huruma, yale ya upendo, katika jina la Yesu aliye hai. Ukiwa umesimama hivyo katika jina la Yesu, wote tuseme amen. Utakayepita mbele hapo utapita na sabuni yako, ile sabuni ambayo unaogea, unanawia, sabuni ambayo itaondoa mkosi, itaondoa baraa, itafitinisha maadui. Maadui zako watafitinika, yatauleta uasilia wako ambao Mungu alikuumba nao. Yataleta uasilia wako ambao Mungu alikuumba nao. Si dhambi wa Kristo kutumia divai kama damu ya Yesu. Kama mnatumia kwa nia njema, hakuna hila kutapeli watu, inaruhusiwa. Hiyo ni chumvi ya Elisha. Hiyo ni fimbo ya Musa aliyotumia kupiga bahari ya Shamu, sabuni iliyoshika ni fimbo ya Musa. Ni maombi yangu ya mwaka 75, sabuni ulioshika itaambatanishwa kwa njia ya imani na maombi yangu ya mwaka 85. Maombi yangu ya mwaka 83 wakati Yesu ananitokea Iringa mjini, aliponiita kwa majina, hiyo sabuni ulioshika katika jina la Yesu italeta uhalisia wako. Unapotumia sabuni hiyo, usimuogope binadamu anayekufa. Usimuogope mtu ambaye atasema kinyume na mambo yako ya imani. Mkono wa Mungu huyu wa Biblia utakuonekania kwa namna ya ajabu. Mipango mingi unayo umenishirikisha kwenye bahasha ya ukombozi, Itatimia. Itatimia. Mambo haya yatafanyika kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Mungu ana wivu. Ana wivu na jina lake. Ana wivu na Biblia yake. Hatakubali watu waziaki jina lake, waziaki neno lake. Kama hatatenda basi watu wataziaki. Ni Mungu mwenye wivu. Wivu wa Bwana. Kupitia wivu wake Mungu atakubariki. Mungu ana wivu huyu. Atatenda kwa ajili ya jina lake. Sabuni ulioshika ni fimbo ya Musa, ni fimbo ya Haruni isiyokauka. Kwa Yesu Kristo aliye hai. Watashindana lakini watashinda. Hiki ni chanda cha Bwana. Hiki ni chanda cha Bwana. Huu ni moto wa Musa. Yaani wewe na sabuni ulioshika na maji ya upako hayo. Ni kijiti cha Musa kinaungua lakini hakiteketei. Ni hekima ya Danieli. Ni hekima ya Danieli. Mtu apendaye sana mbinguni. Hekima ya Danieli. Nataka andaa moyo wako kunguta mashaka na hofu. Ndio maana nasema mpaka sasa. Acha mazoea. Kunguta uchafu wote huu. Kama ishio Bwana wa majeshi. Yale yote ambayo unastahili kuyapokea kwa wakati huu, utayapokea unayostahili. Maana wakati mwingine Mungu akujibu unapoomba, anakujibu sawa na mahitaji yako. Utawashinda wachawi. Utawashinda wachawi kwa moto wa Roho Mtakatifu. Utawashinda watu wabaya. Na mimi nasema Yesu anasema hatakuacha. Hata mimi mzee upako kwa maombi yangu sintokuacha. Sintokuacha. Cha msingi kamata hayo unayoyasema, maarifa, imani na maombi. Sitokuacha. Na uwezo mimi na ubavu wa kukusaidia. Hata kama si utakavyo wewe. Maana Mungu wakati mwingine anatenda kama atakavyo yeye, sio kama unavyomuomba. Cha maana hatakuacha. Hatakuacha hata kidogo. Haijawahi kutokea mtu wa Mungu. Wale malaika wanaomfanya mheshimiwa hapa miaka 15 anatoa maji bila kuugua, wako hapa hao malaika. Hiyo nguvu iko hapa. Hiyo neema iliyo juu ya Fred, anatoa matangazo miaka zaidi ya 10, hana mafua, hana kipanda uso. Hiyo nguvu ipo hapa. Unataka Mungu akuonyeshe nini ujue kuna nguvu hapa? Hawa wanapona kwa chloroquine au Panadol, hawalazwi hao. Hawapati magonjwa, wanapata watu wengine. Ni ishara Mungu yuko hapa. Miaka 7 iliyopita au mitano iliyopita, spika zile kubwa, zile kubwa, zile kubwa zilifungwa hapa, wamekaa kina mama hawa. Zile kubwa, ile spika ikidondokea inapasua ubongo. Zilifungwa hapo juu wanapokaa kina mama. Walikuwa wanakaa saa 11, saa 8 spika zilianguka zikavunja viti vyote hivi. Kwa maana kuna Mungu hapa. Ingekuwa hakuna Mungu, hizo spika zingeanguka wakati wamekaa, lakini Mungu, malaika hawa wakaziangusha mapema. Hivi. Hilo zege, unaona zege lile. Ijumaa siku ya maombi tunasali saa 10, watu wamekaa hapa, saa 9 likaanguka zege lote hilo likafunika pote, likaua viti tu. Malaika wako hapa, Baba yuko hapa. Mungu wa mbingu na nchi yuko hapa. Mungu wa mbingu na nchi yuko hapa. Wote mnajua lile paa lote, siku tena ni siku ya ibada kama hivyo hivyo. Alhamisi ya ibada na viti vimepangwa, ile paa ilihama yote. Sio Jumatatu, siku ya ibada, matukio yote mazito kama hayo yanafanyika hapa, kwa maana Yawe takatifu yuko hapa. Msimeze, msichuje mbu mkameza ngamia. Msichuje mbu mkameza ngamia. Hayo machache tu hayo itoshe kusema umebarikiwa. Umebarikiwa.
Watashindana lakini watashinda. Haya maombi yaendelee mwezi ujao, yasiendelee? Haya maombi yaendelee mwezi ujao, yasiendelee? Umechoka hujachoka? Haruta! Haruta! Ufalme wa giza unakwenda kuporomoka. Unakwenda kuporomoka. Unakwenda kuporomoka. Tazama ambapo wiki yote hii uko mtaani utatembea na bonge la confidence. Umetoka Mamre siku 4 za maombi, kifua mbele. Ilikuwa maana haleluya. Paulo anasema nafanya mazoezi, najizoeza ili niwe na dhamiri safi mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Unajua saikolojia ya mtu mwenye mazoezi, mtu mwenye mazoezi ambao wanatoka gym, unafahamu saikolojia yao? Umekuona? Yaani wale jamaa wanafanya mazoezi wale, yaani hawaogopagi, wanataka magari, wanataka bajaji. Mimi naonaga wale mabouncer. Tunaona jamaa anapita tu bali. Yaani hajali hata usiku saa 8. Nini katoka mazoezi? Ndivyo ulivyo binti yangu kwenye ulimwengu wa roho. Umetoka Mamre, maombi ya siku 4, umetoka gym ya kiroho kwa mzee wa upako. Tembea kama bouncer moja, umeshiba upako wa Roho Mtakatifu, umeshiba upako wa kununua na kuuza. Haleluya! Haleluya! Makabala he. Haleluya! Ni kweli wewe hujafanya mazoezi ya gym ya kimwili, umfanya ya kiroho siku 4. Piga tisi babu kubwa. Hey. Unatoka hapa leo na upako wa kununua na kuuza. Tembea. Paulo anasema mtu yoyote asinitabishe, maana ninabeba upako wa jina la Yesu. Mtu yoyote asinitabishe. Kesho Jumatatu unaingia Msimbazi, unaingia Kibamba kama bouncer la kiroho, unatembea kifua mbele na upako wa kununua na kuuza, upako wa kununua na kuuza. Haleluya! Upako wa kukanyaga nguvu za giza. Usiondoke hapo ukiwa muoga tena. Neema iko juu yako. Kakanyage manguvu ya giza, kakanyage machuma ulete wewe, kakanyage wachawi na wanga wewe, kakanyage mizimu ya kwewe wewe, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Haleluya! Udhihirisho ni hawa watumishi wa Mungu waheshimiwa wamedhihirisha kwamba Roho Mtakatifu yuko hapa. Mimi hata nyinyi ambao nimewaambia mna magari, sijai kuona mnasagika kama huyu hawa. Sijai kuona. Naona kama mnakuja kibosi bosi tu gari. Lakini hawa kwa sababu ni watumishi wa Mungu, wana macho. Wana macho. Kuna kitu. Mimi mtoi namfahamu, huyu mtoi namfahamu. Amehubiri sana wapo radio namfahamu. Angejisi yeye ni mtumishi mwenzangu. Lakini unaona ambapo watu wanalia kwa huyu jamaa na watu wasema baba yangu. Baba wana macho, wanajua hapa ni Mamre, hapa ni Mahanaimu. Haleluya! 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 Wewe ndugu zangu, mnarudi Njombe kesho, wengine Geita, wengine Moshi, mnaingia mle kama mmetoka Jerusalem kwenye jimu ya kiroho. Mzee wa upako amewatengeneza, amewavisha silaha na makombora na maupako juu ya maupako. Kama wale wanasema hapa pana upako, waambie mimi nimetoka mzee mwenyewe wa upako. Haleluya! Mimi nimetoka mzee mwenyewe mwenye upako.
Moshi, wewe ingia Moshi kama unatembea juu ya sponji. Yesu aliye hai atakuwa na wewe uingiapo, utokapo, utafanikiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Haleluya! Wachawi imekula kwao. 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 Kwa jina la Yesu aliye hai. Wachawi imekula kwao. Wale ambao wanang'onga na kubeza imekula kwao. Haleluya! Haleluya! Nguvu za aliye juu zinakwenda kutufunika. Nguvu za Yahweh zinakwenda kukuatamia, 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 kukuatamia. Haleluya! Nikisema Amerika unasema nachukua. Nikisema Ufaransa unasema nachukua. Nikisema Tanzania unasema nachukua. Nikisema Kenya unasema nachukua. Nikisema hela unasema nachukua. Amerika. Basi wacha niongee na binti yangu Salama peke yake. Wewe unachukua Amerika na nyongoa. America, State of America. Nachukua. America. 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 America ya Obama. America John Kennedy. America Clinton. America George Bush. Washington. Washington. Texas. Ufaransa. Ujerumani. Ujerumani. Uchina yote. India yote. India yote. Uturuki yote. Istanbul. Uturuki yote. Uturuki yote. Uturuki yote. Uturuki. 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 Tanzania. Haleluya. Nasema Tanzania. Nasema Tanzania. Nasema Tanzania. Nasema Tanzania. Nasema Tanzania yote. Tanzania yote. Nasema Tanzania. Chukua kwa jina la Yesu. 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 Ama India, ama China, ama Amerika. Chukua kwa jina la Yesu. Chukua kwa jina la Yesu. Yeshua. Haleluya. Nachukua. Nachukua. Anga la Tanzania. Nachukua. Nachukua mimi. Nachukua mimi. Anga la Watanzania. Nachukua mimi. Nachukua mimi. Umiliki wa anga hili. Umiliki. Umiliki wa anga hili. Nachukua mimi. Umiliki wa anga hili. Nachukua mimi. Nachukua mimi. Anga lenye utisho, anga lenye ufahari mwingi, nachukua mimi. Nachukua mimi. Anga la Tanzania, anga lenye ufahari mwingi na utisho tele, nachukua mimi. Nachukua mimi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Ongeza makofi kwa Baba. Amenibariki. Amenibariki. Yesu amenibariki.
Emanueli amenibariki. Emanueli amenibariki. Emanueli amenibariki. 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 Oh, Emanueli amenibariki. Emanueli amenibariki. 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 Oh, Emanueli amenibariki. Emanueli amenibariki. Emanueli amenibariki. Emanueli amen. Hallelujah. Emanueli amenibariki. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa baraka, asante kwa Roho Mtakatifu, asante Baba mbinguni. Simama na maungamo yetu, tunaungama kwa imani, tunanuiza, tunaapiza nguvu za giza, roho za ulozi kwa laana ya jehanamu kupitia jina la Yesu. Sawa na ushuhuda wa Roho Mtakatifu, Baba, naungama anga lenye fahari kubwa la Tanzania lenye utisho. Nachukua anga hili, anga hili la Tanzania lenye fahari kubwa na utisho na utepetevu wa baraka. Nachukua anga hili. Amerika, taifa kubwa la watu waliosoma, nachukua kwa urithi wa Watanzania. Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Namibia, Botswana, ukanda wote wa bahari ya Hindi, toka Dar es Salaam, Bagamoyo, Unguja, Pemba, Tanga, Lindi na Mtwara. Yo yo yo, kinyume na roho za urozi, uchawi na mapepo, Baba, nachukua mfalme wa amani. Naungama kuteka anga la nchi hii. Daudi mfalme ameandika, mpe mtumishi wako mamlaka naye atahukumu kwa haki. Mamlaka ya kutawala anga hii Baba, ukiwapo wazalimu taifa litaharibika. Mamlaka hii isikamatwe na wazalimu, walozi, mamlaka za kijini na za kishetani zikamate anga la nchi hii, likamatwe na watumishi wako, na wao watahukumu kwa haki, maana kwenye mioyo yao kuna Biblia, kuna hofu ya Mungu, kuna upendo wa kweli, hakuna ukabila wala udini. Mpe mtumishi wako neema, kibali cha kukamata anga hili lenye utisho, lenye utajiri mwingi, urithi wa mama, anga la Tanzania, kwa jina la Yesu. Toka Musoma, Mwanza, Iringa mpaka Mbeya mjini, Soko Matora, anga la Tanzania. Wafanyabiashara Baba walioko hapa, naomba uwabariki sawa na neno lako. Matajiri wakubwa watoke hapa, vijana wenye bidii, wenye maarifa, wenye juhudi, wenye imani, wenye kuomba, uwatengeneze. Na kila tendo ambalo litafanyika hapa Baba, nakusihi mtumishi wako mtukufu ulibariki. Asante kwa ajili ya watumishi wako waliopita madhabahuni hapa, ambao Mungu umemimina Roho Mtakatifu juu yao kwa namna ya ajabu. Nakushukuru na nakubariki kwa ajili yao. Nanyenyekea mimi, nashuka sana. Asante kwa maana wengi utawaokoa na kila roho za uchawi kwa shetani anaamini atazitumia kuturoga. Ni upotevu wa kuzimu, upotevu wa kuzimu hautasimama.
Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Utapita hapa na sabuni yako, na wale ambao ndio, na Mungu Baba akubariki kwa jina la Yesu aliye hai. Ndipo ambao utakuwa uzao wako Baba. Kwani maono na wao na wao wakateka na kaskazini mwa Lebanon, katembea Lebanon, katika nchi ya Mamre na Amana hii mahali malaika wanakutana. Ni wewe Yahweh, ni wewe Jehova. Wakasema unaitwa Elohim, Elohim. Wakanena asubuhi katika nchi Eshkol Baba, Shilo mahali pa hofu na kwenda hansi. Wakasema unaitwa Elohim, unaitwa Adonai, Adonai, Elohim, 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 Bwana wa vita, Bwana wa vita, Bwana wa vita, mwenye upanga ukatao kuwili, asiokuwa wanadamu. Wewe Yahweh, Elohim, Mungu uliyebeba roho za manabii, Bwana Baba, Baba mtukufu, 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 mlima Jerusalem, mlima Jerusalem, Kaisaka, nchi ile Baba, wakati katika ile Baba, malaika kanena maneno usiku, akasema amani duniani, mafuta, mafuta Baba, mafuta Baba, mafuta Baba, unywani, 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 Jerusalem, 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 Baba Jerusalem, kuliko maandiko.
Jumatatu njema, baraka tele. Tusimame basi kidogo. Mungu akubariki, Mungu akulinde. Wale ndugu zangu wa Musoma, zile sabuni nimewapa za kwangu na mimi nimechukua za kwenu, sawa sawa.